IEBC Wameongezewa muda na mahakama.
Wameongezewa muda na nani? IEBC ama Wakenya ndio wameongezewa muda?
IEBC imeongezewa muda kwa sababu ilikuwa imesema kwamba leo ndio ilikuwa inakamilisha siku yake ya usajili wa umma.
Yes.
Ile ambayo ilikuwa imeanzisha. Mwezi mmoja walitarajia watakuwa wamesajili takriban Wakenya milioni kama 4. 4 million. As it stands, labda ni slightly wameachieve slightly more than 1 million. So wameambiwa waongezewe muda ndio Wakenya wajitokeze.
Na Wakenya watajitokeza?
That is the big question.
Hata tukiongezewa mpaka next year watajitokeza?
That is the big question.
Wale wajajisajili mpaka sasa, do you think they want?
That is the big question.
Wako na haja kweli?
Big question.
Watu wa kujisajili, mi huona hivi, kuna watu ati tunangoja saa 11 hujafunga kituo cha kupiga kura. Mtu wa kupiga kura sisi urauka mapema.
Mtu wa kupiga kura anania, anatoka asubuhi anajiambia ninaenda kupiga kura.
Wa kujisajili washajisajili.
I tell you.
Na si kwa ubaya by the way.
Si kwa ubaya.
Mi nafikiria kwamba hii Kenya wakati mwingine tu learn tu kusema tarehe fulani ni siku ya mwisho.
Period it.
Kwa sababu saa zingine we go round and round and round and round. But
wasting time, wasting more time, wasting more resources, wasting more human resource, wasting more energy.
resources,
Ateya, nilikwambia hivi jana hapa hapa hewani. IEBC walikuwa na target. Wakati mna target huwa mnafanya nini? Mnaangalia after 1 week, after 2 weeks, after 3 weeks, are we achieving our target? Huo ndo wakati ambapo Chebukati angekuwa alishaketi na watu wake kitambo, wakaangalia wakasema tunavyoelekea hatuendi vizuri.
Melody.
What do we need to do?
Hata hapa kuna story. Vituo vifunguliwe. Tukasema watu waende wajisajili. Hata umeongea, tumeongea. Oh, ni haki yako. Oh, ni nini na nini, ni nini hatujawaambia? Watu wako wajiandikisha. Sisi ndio tujiandikisha kama wapiga kura. Nani alituambia?
Tulitoka wenyewe tukajua ni haki yetu, tukaenda tukajiwakilisha na tukaenda tukajisajili wenyewe.
Hey.
Kwa hiyo mimi nafikiria wangekuwa walishaingia ICU kitambo, wakajua kama ni mfu ama anafufuka.
Kuna kawimbo. Kama kuna kawimbo tunaimba, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele.
Ah, we nyamaza.
Yaani nasema tusonge mbele.
Hiyo ni gani? Nani ameimba?
Sisi shule yetu.